Ya, karibu tena katika chaneli yangu ya Chuso Singeli Music School. E bwana, hii hapa ni tutorial yangu ya pili. So nimekuletea hii tutorial jinsi ya kufanya sample za kwenye Virtual DJ zikaenda kuplay katika FL Studio. So kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, na kuomba usubscribe na uendelee kupata vitu vyangu ambavyo nitakuwa na posti. So mimi na sample zangu hizi hapa hizi nataka nizitengeneze ziende katika FL Studio na niweze kutengeneza beat hapa hapa tukiwa sambamba. Sample zangu mimi ni hizi hapa. Ya, sample zangu ni hizo, so nataka ziende katika FL Studio. E bana, cha kwanza cha kuzingatia, utakuja katika rekodi yako, utaandika jina ambalo unataka urekodi. So mimi nitaandika hapa labda chakacha, chakacha namba 1. Ya, chakacha namba 1. Then nitakuja katika start to record. Hii nitaiplay na utakuwa una rekodi moja moja, so utaiplay hii, then utakuja utairekodi. So after hapo ukisha rekodi, utakuja tena utaandikia chakacha namba 2, chakacha 2, ya chakacha 2, ya. Hizo ndo sample zangu ambazo nataka ziende zikaplay katika FL Studio. So nitachokuja kufanya hapa, nitakuja nitafungua FL Studio yangu. Ya, ngoja nifungue hapa. FL Studio yangu ndo kama hivyo, haina kitu. Then hapo nitakuja kwenye mixer hapa. Nitakuja hapa kwenye kuload plug, tafuta plug moja imeandikwa Edison. Edison. So after hapo nikishachukua hii plug ambayo imeandikwa Edison, nitakuja nitachukua huu mzuka ambao nimeikata, nitaanza na huu wa kwanza, nitakuja kuukata tena huku katika FL Studio. Ya, ngoja tukate yote. Ya, huu mzuka nahisi round yake ya kwanza ipo hapa ambapo nimechora hapa. Hapa. Ya, umeona bwana. So after hapo nitakuja nitaibeba hapo. Nitaibeba hapo. Nikishamaliza kuibeba nitakuja nitai double click, then nitabonyeza right click, nitakuja katika sehemu ya kuandika dictate tempo. Ukiangalia huku katika Virtual DJ tumetumia tempo namba 113 na huku tukidictate inakuwa 113.323. So nitakuja hapo nitasema yes. So tempo yangu itakuwa imekaa juu tayari, itakuwa ina sound hivi. So kitu kinachofuata baada ya hapo, nitakuja nitaikata hii, nitaitoa, nitaweka new. Then after hapo nitakuja nitachukua huu chakacha namba 2, nitakuja nitaiweka hapo. So nayo nitakuja kuitafutia sehemu yake ya kwanza ambayo ina sound ile sound yake ya kwanza kabisa. Ya, nice ya hapo. So nitakuja nitaitafutia mpaka hapa.
Ya, hakikisha unapokuwa unakata uwe makini kidogo, maana zinaweza zikapishana huku. So ngoja tujaribu tuone. Ya, imekaa hiyo. So mpaka hapo utakuwa tayari ushatengeneza hizi sample zako, na hakikisha unapokuwa unatengeneza unakuja una save, unaingia katika hichi kitu hapa, then hapa hapa, then make in queue sample hapa, yes. Unatafuta file yako unakuwa una save, ili mradi unapokuja kupiga biti, ukija hata kupiga window zisije zikafutika hizi loop. So mimi nitakuja nitapiga kodi hapa, nitapiga kodi tuone kama tutapata ladha kama za wenzetu. Ya, ngoja tusikilize hapo. Ya, kodi kama hivyo. Ya, kama hivyo. Then for example tunakuja kuweka nini hapa tena? Ngoja tuweke kitu kingine hapa. Ya, mpaka hapo unaweza ukawa tayari ushaelewa kwamba hizi loop huwa tunakata hivyo mpaka zinakuja katika Visual DJ, katika FL Studio. So kama wewe ni mgeni katika channel yangu ya Chuso Singeli Music, so nakuomba usubscribe ili upate kuendelea kupata vitu vizuri, na kule nakuwa naendelea nako kuendelea kupost beat. Hii tutorial tu tunaanza ili tuanze kuelewa wote ambao kama tunatumia FL Studio, maana siwezi nikaanzia kule mbele kabisa ambapo unakuta nimeshapiga beat tayari. So nitaanza hivi ili tuwe tunaandaa wote pamoja na upate kuelewa. Eh bwana, kwa majina naitwa Chuso Mr Genius. So thanks for watching, na kuomba usubscribe, comment, kushare kama wewe ni mgeni. So nawashukuru sana.